Allahi Adam kumtafuta mkewe alitembea mbali zaidi kuliko mke kumtafuta mumewe, alitembea pafupi sana. Hii ni kusema nini? Mwenyezi Mungu alimrahisishia Hawa kwa udhaifu wake wa kike asitembee umbali mrefu, na alimpa jasho la matembezi Adam kumtafuta mumewe, kumtafuta mkewe kwa umbali mrefu. Na tabia hii hata si vizazi vyao tumeirithi tena, wala haina mjadala. Sio shida mwanamume kusimama leo anatoka Dar es Salaam akapanda basi anakwenda Mpanda, akapanda basi anakwenda Rwanda, akapanda basi anakwenda labda Nairobi na maeneo mengine kwa masaa kadhaa, akatembea kwa basi siku tatu siku nne, anakwenda kutafuta demu, wala haumii wala hachoki, vitu vya kawaida tu. Mwanamume kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta mwanamke kwake wala sio jambo la ajabu, sio jambo la kushangaza. Hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kwa mzee wetu Adam. Alimtafuta mkewe kwa umbali mrefu sana ili kuiridhisha nafsi yake na kwa huruma aliyonayo kuona mke wake yuko wapi. Mpenzi mtazamaji wangu, walikutana katika Adam na Hawa walikutana katika mwezi huu wa Dhulhijja na walikutana katika viwanja vya Arafa. Sasa Adamu alikuwa juu, Hawa alikuwa chini. Adamu anamwita Hawa mara kwa chache mchana, na alipokuwa akimwita Hawa akawa wa kwanza kusikia sauti ya Adam, na alipogundua atamuona Bi Hawa akajificha kwenye kichaka, akakaa kwenye kichaka. Mtazamaji, alipomweka Adam na Hawa katika ile eneo la bustani la pepo ile, wakakaa pale kwa miaka kadhaa. Sheitani kwa chuki yake, Ibilisi kwa chuki yake na binadamu, kutokana na ugomvi wa asili wa kiutawala wa kuumbwa Adam kuletwa duniani kuja kuwa mtawala, akaamua kupitia kwa Bibi Hawa mama yetu ili kwenda kumshawishi Bibi Hawa amshawishi mumewe wavunje amri aliyoitoa Mwenyezi Mungu juu ya kuukaribia moja kati ya miti iliyokuwa katika pepo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaambia Adam na mkewe, wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal dhalimin, msiukaribie huu mti kwa sababu mtakuwa mmezidhurumu nafsi yenu. Wala takaraba hadhihi shajara fatakuna minal dhalimin, msiukaribie huu mti kwa sababu mkiukaribia mkafika katika mti huu mtazidhurumu nafsi zenu. Hii Mwenyezi Mungu alitaka kupima namna ya utii wa Adam na mkewe katika kumaamrisho, kuamrishwa kuachwa na kukataza, kwa lengo la kutaka kuonyesha kwamba kiumbe yoyote anaishi binadamu ni ana ukomo katika kutii na ana udhaifu katika kujisahau, ili akosee, ili iwe mfano wa kuomba toba, ili akiletwa duniani vizazi vyake tutakapokosea maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kufanya makatazo yake, tujue namna ya kutii, kurejea kwake, kuomba msamaha, kutubu, ili Mwenyezi Mungu atusamehe. Mpenzi mtazamaji, Hawa akadanganywa na Ibilisi. Hawa akamdanganya na mumewe, wakafika mahali wakafanya aliyoyakataza Mwenyezi Mungu, wakakaribia katika mti ambao Mwenyezi Mungu aliukataza. Baada ya pale Mwenyezi Mungu akawa tayari amewakasirikia Nabii Allahi Adam na mke wake Bi Hawa, wakapata hasira ya Mwenyezi Mungu, wakakasirikiwa na Mola wao. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha maneno ya tauba kwa Nabii Adam na mke wake Bi Hawa, wakaomba msamaha, Mwenyezi Mungu akawasamehe, wakakubaliwa, wakawa miongoni mwa waliopata msamaha wa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wakawa naishi katika hali ya kuwa wameshapata msamaha, lakini Mwenyezi Mungu akawapa sharti sasa awateremshe duniani ili wazaane Kwa fomula ile ya msamaha iendelee kwa kizazi cha Adam baada ya kuletwa duniani. Nabii Allahi Adam alayhi salatu wassalam na mke wake Bibi Hawa wakateremshwa duniani. Adam, wanahistoria wanasema aliteremshiwa moja kati ya milango ya mbinguni inayotoka mbinguni kuja duniani, na aliteremkia mahali panaitwa India. Kwa sasa ni nchi ya India. Adamu alayhi salatu wasalam aliteremkia India. Halafu Bibi Hawa alayhi salatu wasalam, mama yetu huyu, Mwenyezi Mungu amfanyie radhi zake, yeye akateremshiwa Jerusalem, mlango wa kutokea mbinguni uliopo Jerusalem pale Masjid al-Aqsa mahala ambako ndiyo mlango wa karibu zaidi kuteremkia katika dunia. Kwa hiyo Hawa akawa ameteremshiwa pale, wakawa wanatafutana. Sasa wanahistoria wanasema kwa ile mafundisho ambayo aliyafundisha Nabii Allahi Adam mwenyewe, ambaye alirithiwa na vizazi kwa vizazi na manabii kuyahadithia kwa manabii na manabii na wahai kuteremshwa kutoka kwa Mola wao na kufundishwa matukio yale Mwenyezi Mungu alipofunua kwa manabii, kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatuambia, alitufundisha kwamba ameelekezwa na Mola wake kuwa wakati wanatafutana walichukua miaka 40. Yani Adam alayhi salatu wasalam baba yetu na Hawa alayhi salatu wasalam mama yetu, ili kukutana iliwalazimu kusubiri miaka 40. Walitafutana kwa miaka 40. Lakini miaka 40 inayotajwa hapa ni ya mwezi muandamo, sio miaka 40 ya Januari mpaka Desemba, kwa sababu wakati Adam na Hawa wanaletwa duniani Januari na Desemba haipo, wala kalenda ya BC haipo. Kwa hiyo Adam na Hawa walikutana kwa miaka baada ya miaka 40 ya mwezi muandamo, yauma khalaqa samawati wal ardha, kalenda ambayo imeanzishwa tangu siku Mungu alipoziumba mbingu na ardhi. Walipokuwa wakitafutana katika kipindi hicho cha miaka takriban 40, siku waliokutana ilikuwa walikutana siku ya mwezi 9 Dhulhijja, lakini ilikuwa pia katika viwanja vya Arafa. Walikutania Arafa na ilikuwa siku ya mwezi 9 Dhulhijja. Na wa kwanza kumuona alikuwa Hawa. Hawa ndo alianza kumuona Adam, kwa sababu Adam alikuwa juu ya kilima cha Arafa na alisimama pale kwa lengo la kutafuta kama anaweza kuona yuko wapi, kwa sababu Hawa alikuwa akimtafuta Adam kwa kumuita usiku na mchana, akitembea huku kuna kule kwenda kumtafuta bibi, kumtafuta mume wake mzee Adam. Just imagine, kwa miaka 40 ametembea kwa mguu kutoka Jerusalem mpaka Makati Mukarrama, umbali wa zaidi ya kilomita 2000, 3700 na kidogo kwa mguu. Ni umbali mrefu sana na miaka mingi sana. Lakini wakati huo alikuwa akila matunda, akila vyakula vya mapolini vile matunda na mboga mboga katika maisha yake yote, mpaka anakwenda kukutana na mme wake mzee Adamu alayhi salatu wasalam. Lakini katika miaka hiyo hiyo 40 Adamu ilimlazimu kutembea kutoka India mpaka Maka. Hebu angalia distance aliyoitumia Nabii Allahi Adam kumtafuta mkewe. Alitembea mbali zaidi kuliko mke kumtafuta mumewe, alitembea pafupi sana. Hii ni kusema nini? Mwenyezi Mungu alimrahisishia Hawa kwa udhaifu wake wa kike asitembee umbali mrefu, na alimpa jasho la matembezi Adam kumtafuta mumewe, kumtafuta mkewe kwa umbali mrefu. Na tabia hii hata si vizazi vyao tumeirithi tena, wala haina mjadala. Sio shida mwanamume kusimama leo anatoka Dar es Salaam akapanda basi anakwenda Mpanda, akapanda basi anakwenda Rwanda, akapanda basi anakwenda labda Nairobi na maeneo mengine kwa masaa kadhaa, akatembea kwa basi siku 3 siku 4, anakwenda kutafuta demu, wala haumii wala hachoki, vitu vya kawaida tu.
Mwanamume kusafiri umbali mrefu kwa ajili ya kutafuta mwanamke kwake wala sio jambo la ajabu, sio jambo la kushangaza. Hivyo hivyo ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyojalia kwa mzee wetu Adam. Alimtafuta mkewe kwa umbali mrefu sana ili kuiridhisha nafsi yake na kwa huruma aliyonayo kuona mke wake yuko wapi. Mpenzi mtazamaji wangu, walikutana katika Adam na Hawa, walikutana katika mwezi huu wa Dhulhijja na walikutana katika viwanja vya Arafa. Sasa Adamu alikuwa juu, Hawa alikuwa chini. Adamu anamwita Hawa mara kwa chache mchana, na alipokuwa akimwita Hawa akawa wa kwanza kusikia sauti ya Adamu, na alipogundua atamuona Bi Hawa akajificha kwenye kichaka, akakaa kwenye kichaka.